Sumbawanga. Nipo hapa kwa ajili ya kusoma masomo ya sekondari na fani ya ushonaji. Awali nilikuwa nasoma shule ya sekondari Ipepa iliyopo Sumbawanga. Nimefika form 2, sikufanya mtihani wangu vizuri wa form 2. Mwaka jana 2023 ndo nimekuja hapa kuendelea na masomo hayo pamoja na fani ya ushonaji. Ndoto yangu ilikuwa kuwa daktari, ila kwa kuwa nimekuja hapa kuendelea na masomo hayo, na imani ndoto yangu itatimia. Nashukuru tu kwa Rais kutupa nafasi hii ya kurudia masomo tuliokatisha ndoto zetu, na imani ndoto zetu zitatimia. Na washauri waliokatisha ndoto zao warudi kwenye masomo haya, yanasaidia sana. Na Mama Samia ameturahisishia, mwaka mmoja unasoma madarasa mawili.
Natokea Morogoro. Nimekuja Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Njombe kuendelea na elimu ya sekondari na fani pia. Nimekuja hapa kuendelea na haya masomo kwa sababu nilikutana na changamoto shule niliyokuwa nasoma. Nilikuwa nasoma Ifakara sekondari Mautanga. Nilikutana na changamoto mapepo kila muda wa vipindi ninavyoingia darasani yananikuta. Ndo baada hapo yakawa yaendelea kunipanda kila nikiingia kwenye vipindi, ndo nikakuta na changamoto hiyo, nitabidi tu niache shule nirudi nyumbani. Niliporudi nyumbani, wazazi wangu wakanipeleka makanisani, nikaombewa, ndo nikafika mara nikapona, nikapata tena nafasi hii kuja kusoma hapa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Njombe, kuendelea na elimu ya sekondari na fani pia. Namshukuru Mama Samia kwa kutufikisha hapa na kutupatia elimu ya sekondari pia na fani ya ushonaji. Pia namshukuru Mungu, nitaendelea kusoma na nitatimiza ndoto zangu zote za kuwa daktari, na hata nikishindwa nitaendelea na fani yangu nyumbani, nitajiajiri mwenyewe. Pia nawasihi na vijana wenzangu ambao walikatisha masomo wakiwa shuleni waendelee na elimu hii ya sekondari, elimu haina mwisho. Karibuni sana.
Natokea Nyasa, nimesoma shule ya msingi Chanjale, kata ya Lumbila. Nimekuja kuendelea na masomo ya sekondari na ujuzi wa ufundi pia, ili niweze kujipatia kitu yani fulani, hata kama kwenye mambo mengine haitowezekana, ili nijifunze kushona nikapate kujiendeleza kwenye maisha yangu. Sikuweza kuendelea na shule kwa sababu baba yangu alivyofariki, mama alikuwa hana uwezo wa kuniendeleza katika masomo yangu. Namshukuru Mama Samia kwa kutuanzishia hiki chuo, tupa nafasi ili tuendelee na masomo yetu ili kukamilisha ndoto zetu. Natoa na ushauri kwa wenzangu waje wasome ili kuendeleza ndoto zao.
Nitokea Songea, nilifika Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Njombe, nasoma sekondari na fani ya ushonaji. Kabla sijakuja hapa nilikuwa shule ya msingi Lipokela. Changamoto niliyoipata nilishinda kuendelea masomo ya sekondari kwa sababu nilishindwa kuchaguliwa kuendelea na sekondari. Na namshukuru Mama Samia kwamba ametupatia nafasi ya pili sisi tuliokwama na changamoto mbalimbali ili tuweze kuendelea na masomo yetu, hivyo kutimiza ndoto zetu, ambapo mimi nilipenda kuwa nesi ya kwangu Njombe FDC na kwenda kutimiza ndoto zangu ya kuwa nesi kwa kuwa naendelea masomo yangu. Na wasihi vijana waliokatisha masomo tumia nafasi hii kujiendeleza ili kufikia malengo na ndoto zao.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.